Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, ili tuhabarishane kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti leo Januari 11, 2023. Jina langu mimi naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Lenyewe leo limeandikwa ngoma nzito, wapinzani na hoja 1000 za miaka 7, Tundu Lissu na Lema kurejea kuongeza nguvu, Samia asisitiza hoja mikutano ya hadhara, Chadema kutumia ruzuku kuzunguka na chopa. Ukurasa wa pili utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini polisi ateka atesa raia kisa mchepuko, mwingine avunjwa mguu mahabusu. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Watumishi wadaiwa kuiba mifuko 2000 ya mbolea, washikiliwa na jeshi la polisi. Waziri Bashe awambogo. Ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti la Mwananchi, lenyewe leo limeandikwa Chato ya kuwa kisiki kuwa mkoa mpya, lakini bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Maofisa polisi mbaroni wakidaiwa kusaidia wahamiaji haramu. Ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema Samia, tujibu hoja za upinzani tusipayuke. Tujibu hoja za upinzani tusipayuke, ni kauli ya kwake Rais Samia Suluhu Hassan. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa Samia aonya UVCCM siasa za uhasama. Habari hiyo utaisoma kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa ni ule wa 2. Lakini TMA yatoa hadhari mvua kubwa ya siku 5. Habari hiyo nao pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Watumishi matatani, madai ya wizi wa mifuko 1900 mbolea ya ruzuku. Ipo habari pia inasema wanafunzi wasomea chini ya mti, madarasa yakiezuliwa paa. Katika gazeti hili habari hizo utazisoma kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe na lisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa Samia awapa mbinu CCM kujibu mapigo, ni mkutano ya kisiasa ikianza, ataka zama za ugomvi kutukanana katika siasa ziishe, asisitiza wanasiasa kwenda na hoja za maana. Ukurasa ni ule wa 4, utasoma habari hiyo kwa kina zaidi. Watumishi 8 mbaroni tuhuma za wizi wa mbolea. Lakini pia ipo habari ambayo imeandikwa Bashe, bidhaa chakula vitashuka bei Machi na Mei. Ukurasa ni ule wa 4, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Mageuzi makubwa ya sekta ya elimu, habari hii utaipata ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili la Majira. Waziri Nape akipatia jibu kituo cha Pinda. Nikiliacha gazeti la Majira nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo likiandika Rais Samia awafunda vijana CCM. Lakini pia ipo habari inasema Dkt. Mwinyi aanika mikakati minne uchumi wa buluu Zanzibar. Kikwete ataka utafiti masalia mjusi wa kale. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa ukurasa ni ule wa 17. Tanzania kujitosheleza sukari na mbolea ikifika 2030, amesema Waziri Bashe. Nikiliacha gazeti hili nimalizie kusoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Tanzania Leo. Lenyewe leo limeandikwa Dkt. Samia, zama za ugomvi ziishe. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili. Lakini jaji mkuu, kuna tatizo Usuluhishaji migogoro, nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Vijana tushiriki uchumi wa buluu kwa kufanya kazi, ni kauli ya kwake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Mapinduzi Zanzibar. Nikiliacha gazeti hili na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Hii ni Mandai Online TV.